Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mpenzi mtazamaji, karibu tena katika channel ya NURDIN MEDIA. Leo nimependa nikuletee somo hili la Quran, somo ambalo litakufaidisha wewe na wengineo ambao watakuwa wamejifunza somo hili. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii ya NURDIN MEDIA, hakikisha umegusa alama hiyo ya button ya SUBSCRIBE, kisha uguse alama ya kengele. Then utakapokuwa umefanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kuzipata video zangu pindi ninapokuwa nimeziweka hapa katika channel ya NURDIN MEDIA. Leo nimependa nikufunze Quran hatua kwa hatua, ili na wewe sasa ukajifunze Quran hiyo, kwa sababu kuna muda mwingine unaweza kuwa unatamani na wewe ujue Quran, lakini ukawa unafundishwa sura zilizopo mbele kingali bado hujafundishwa hatua za mwanzo. Leo nitakufunza harufabeti hizi za Kiarabu, herufu hijaia. Then baada ya somo hili nitakufundisha kitabu kinachoitwa Yassarna al-Qur'ana. Hakikisha kitabu hicho unacho, au kama hauna basi unaweza ukaingia Play Store ukainstall app hiyo ya Yassarna al-Qur'an hurufu hijaia, zinapatikana Play Store. Herufi hizi za Kiarabu kama mtavyoziona hapa, herufi hizi za Kiarabu ni herufi 28, ni herufi 30, lakini kimaana ni herufi 28. Kwa ujumla hapa zilizopo kuanzia alif mpaka ye ni herufi 30, lakini kimaana ni herufi 28. Nitakufunza hatua kwa hatua kidogo kidogo ili na wewe uweze kupata hichi ninachokuwa ninachokufundisha. Bismillahirrahmanirrahim. Alif, B, T, F, G, H, Kh, D, Dha, R, Z, S, Sh, Swad, Dad, T, V, Ain, Ghain, F, Qaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam, Alif, Hamza, Ye. Hakikisha mpenzi mtazamaji unanitumia voice kwenye WhatsApp, namba yangu nimeweka kwenye description. Unaweza ukaingia kwenye description hapo utakuta namba yangu, vile vile utakuta linki za video mbalimbali ambazo nilikuwa nikifundisha masomo ya fiqh na vile vile bado nitaendelea kufundisha. Tutarudia tena nikutofautishie herufi hizi, nikuchanganulie ili uweze kuzielewa na usije kuzichanganya. Alif, B, T, F. Ukiangalia hapa B ina nukta chini, T ina nukta mbili, alafu F ina nukta tatu katikati, lakini maumbo ni sawa. Kwa hiyo kitakachokutofautisha hapa ni hizi hapa nukta mbili, B T na nukta tatu, T na nukta mbili katikati, alafu B ina nukta moja chini, alafu F ina nukta tatu katikati, alafu G H H. Kwa hiyo utakuwa unatofautisha G na nukta katikati, H H na nukta, H na nukta juu, Da Dhal, unaona Re Z, Sin Shin Sad Dad. Unaona utofauti wake hizi hapa.
Hizi nukta nukta hizo unazoziona hapa, hizi hapa, T, V. Namba yangu nimeweka hapo kwenye description. Unaweza ukaingia hapo kwenye description hapo ukachukua namba yangu ya WhatsApp ukanitumia voice WhatsApp. Na vile vile nimeweka linki ya grupu la fiqh, grupu letu la fiqh, unaweza ukajiunga nalo vile vile ukawa unajifunza huko fiqh. Ain, ghain, fe. Unaona hii t, v, unaona hizi nukta hizi hapa nukta kama unaziona hizo hapo, nukta kama unaziona hizo hapo. Alafu ghain unaiona ghain, fe, fe, qaf, qaf, fe, qaf, fe. Unaona fe ina nukta moja juu, alafu qaf ina nukta mbili juu. Kaf haina nukta, kaf au kiaf, kaf haina nukta. Sawa. Lam, mim, nun. Nun na b. B ina nukta chini, nuni ina nukta na nukta katikati moja, na b ina nukta chini moja. Waw, he, lam, alf, hamza, ye. Hakikisha umegusa alama hiyo ya SUBSCRIBE, hakikisha umelike, umeshare na umecomment video hii. Na vile vile somo litakalofuata inshallah tutajifunza irab. Tutajifunza irab. Irabu sasa hakikisha unakuwa makini sana kwenye irabu, kwa sababu ndio somo ambalo sasa litakuwezesha wewe kujua maana maneno yaliyoandikwa kwa Kiarabu. Maneno yaliyoandikwa kwa Kiarabu. Vile vile namba yangu nimeacha hapo kwenye description, unaweza ukaingia hapo kwenye description ukachukua namba yangu ukanitumia voice nikakusikiliza na nikaweza kukurekebisha pale ambapo utakuwa umekosea na nikakusahihisha pale ambapo utakuwa umepatia. Kwa hiyo nisiwe na mengi ya kuwatosheni ndugu wapenzi watazamaji. Wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.